Message kwa hii madhabahu. Usimwangalie mtu aliyewekwa mbele yako, usimwangalie anavaa vipi, usimwangalie anatembea vipi, hata anatembea miguu iko upande. Nataka nikuambia kwamba mkubali, maana baraka zako amekubebea. Utakapomkubali utapokea baraka zako, utakapomkaribisha utapokea baraka zako. Ukianza maneno ya kunung'unika, baraka zako hautazipata. Ukianza kumjaji hautapata baraka zako. Wewe utabaki ukilia maishani mwako kwa sababu hujampokea aliye mbele yako.
Hivyo ndo naenda. Fungua Matendo ya Mitume wewe.
Nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo katika maisha yako Bwana ameyaruhusu. Kuna mambo katika maisha yako Mungu ameachilia neema fulani. Kuna mahali Bwana anataka kukutoa, kuna mahali Bwana anataka kukuweka, ili Bwana wa majeshi akutambulishe, ili Bwana wa majeshi atembee na wewe. Kwa hivyo jaribu unalolipitia ni bridge ya kufikia baraka zako.
Haleluya.
Nataka nikwambie kitu moja. Wakati nikiwa nimekaa pale, nilikuwa niko kwa simu, Mungu akanituma kwa kitabu cha Esta 5.
Is this Esther 5 ama Esther 4? Something.
Nikawa ninasoma, ninaona historia ya Esta. Esta, kuna mtu alitolewa kwa mfalme ili Esta akawe bibi ya mfalme. Kuna mtu ametolewa kwa mfalme. Mfalme alikuwa married, mfalme alikuwa ameoa. Baada ya kuoa, kuna vitu yule mke ilikuwa ni afanye, lakini akaignore. Alipoignore, ikabidi atupwe nje, mfalme atafute tena mwanamwali alete ndani ya boma lake. Leo nataka nikwambie ya kwamba kuna mtu ataondolewa mahali, kuna mtu ataondolewa mahali kwa ajili wewe uwekwe ndani, kwa ajili uwekwe kwa hiyo nafasi.
Yes.
Kuna mtu ataondolewa.
Wewe iko nini? Mwambie jirani uko wapi wewe? Sijui kama hii inakuingia
Ama umebaki umechanganyikiwa changanyikiwa ujielewi.
Ama unaangalia vile viti ambavyo viko vitupu, watu wamekimbia kwa sababu kuna harusi ya pesa. Mungu atawaibisha.
Yes. Haleluya. Wakati Esta Bwana alikuwa anaandaa aingie katika nafasi yake, kuna mtu alitolewa kwa ile nafasi. Inamaanisha kwamba yule hakuwa kwake, inamaanisha kwamba furniture haikuwa kwake, pale ilikuwa si kwake. Sasa lazima aondoke. Maombi yako Bwana ameijibu. Huyo mtu aliye kwa nafasi yako anatolewa, aliyewekwa kwa nafasi yako anatolewa. Bwana anaweka aliye.
Thank you.
Uelewi.
Pale mahali Bwana amepanga kukuweka kwako, Bwana wa majeshi anaenda kung'oa mtu kwa hiyo nafasi. Wewe unaenda kuwa fisi kwa ile nafasi, ili Bwana ajitukuze maishani mwako.
Hallelujah. Yes.
Chochote kilichowekwa maishani mwako kuleta delay, Bwana atakiondoa.
Lord.
Kuleta confusion, Bwana atakiondoa. Unaenda kuingia katika nafasi yako.
Sema amen. Hata kama wewe ni kiziwi usikii na kipofu huoni, basi sikia sauti ya Mungu inasema nini.
Kuna mtu anaenda kutolewa. Ile nafasi aliyokalia si ya kwake, ile nafasi ni ya kwako. Na Bwana majeshi anaenda kumng'oa, anaenda kumng'oa, na wewe unatayarishwa, na wewe unatayarishwa, unaenda kuwekwa
kwa nafasi yako. Unielewi? Mwambie jirani utamuelewa. Sema amen haraka. Mwambie jirani yako hutamuelewa yule. Mkikaa pamoja mnacheka, mnakula pamoja, lakini akisimama mbele yako amekuwa kitu kingine. Mwambie jirani yako, mwambie pokea kile kinacho.
Kwa madhabahu. Sema amen haraka.
Yule mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mfalme, hey, ametulia, amerelax, anajua mimi nishafika na chochote nitakachosema nitasikizwa. Halo, kuna yule mtu ambaye yuko kazini mahali ameketi akisema bosi hawezi nitoa kwa sababu mimi mwenyewe nakula na bosi.
Mbele wanaenda kutoka.
Yaani umekaa na unasikia kwamba hakuna mwingine. Umekaa unajua kwamba hakuna atakaye kutatiza, maana kama ni huyo bosi mnakula pamoja, mkienda lunch ni pamoja. Lakini I want to tell you my friend, wakati wa Bwana ukifika, nafasi kama si ya kwako lazima ang'olewe, maana nafasi si ya kwake, lazima aondoke. Kuna watu watapigiwa simu kwa hii madhabahu. Kuna watu watapokea simu za kazi. Kuna watu Bwana anaenda kuweka mahali. Kuna mtu anaenda kuchomolewa. Kuna mtu anaenda kuondolewa kwa nafasi yako, maana nafasi hiyo haikuwa yake, nafasi hiyo ilikuwa ya kwako. Yeye alitumia mwili kuingia kwa hiyo kazi, alitumia mwili wake kuingia kwa hiyo kazi. Bwana anaenda kumwambia wakati umefika, watatolewa, wataondolewa.
You don't understand me. Holy Spirit. Holy Spirit.
Wamekuchimbia kaburi, wanataka kukuweka ndani, lakini naona malaika wa Bwana wamezunguka ile kaburi, wanasema ya kwamba hautaingia ndani. Aliyechimba hiyo kaburi ataingia mwenyewe. Wanasema ya kwamba hautaingia kwa hiyo kaburi, waliochimba wataingizwa wao. Leo nakuletea habari njema, kuna nafasi Bwana anaitengeneza, kuna nafasi Bwana anaitengeneza, kuna mahali Bwana anakuchomoa, kuna mahali Bwana anakuweka, maadui hawatakuona tena. Haleluya, semene.
Bibi ya mfalme, let me not use the bibi ya mfalme, let me ex wa mfalme.
Akaambiwa sijui afanye nini, aende sijui afanye nini, aende afanye nini.
Akasema mimi siwezi fanya hivyo.
Akaona mfalme atamsikiza kwa sababu yeye ndio malkia.
Hey, I want you to hear this.
Hey. Akasema hakuna yeyote atakayeingia hapa, mimi ndio mke wa mfalme, na nikisema no ndio no. Hakujua ya kwamba nafasi aliyopewa ilikuwa ni contract peke yake, na contract yake ya mbinguni imeisha. Kuna mwenyewe anatakikana kukaa hapa. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba yule mke wa mfalme akatolewa. Alipokataa, mfalme akakuwa advice na wale watu wanafanya kazi kwa hiyo palace wakasema lazima atafutiwe mwanamke ambaye ni bikira, ndipo Esther mahali anapatikana. Esther aliletwa pale kwa nyumba ya mfalme ili Esther akapiganie taifa lake. Kupitia Esther, taifa lile Esther lilipigania. Leo nataka nikwambie kwamba wewe you will be the queen, you will be the king. Wewe ndio utakayesimama kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya familia yako. Wewe ndio utaenda kupigania, wewe ndio utaenda kupigania.
Next Sunday tuko na ushuhuda. Next time tuko na ushuhuda. Kuna watu watapokea simu. Kuna watu ndani ya kazi zao wataona mabadiliko fulani ambayo hawajaiyaona. Kuna watu mnafanya kazi na wao.
Lakini wako ndani ile kazi kwa sababu ya madawa. Wameketi na viburi kwa hizo viti.
Rasha kabush kabushanturinda basi lebesite kaporiodo vaya maisu kantandi mizimu kiporoba. Hiyo mizimu walioiendea, hiyo mizimu iliyowapa hizo vyeo, hiyo mizimu iliyowapa hizo viti, Bwana wa majeshi anawachomoa sasa. Mkono wa Bwana umeshuka kwa hizo ofisi, mkono wa Bwana umeshuka kwa hizo ofisi, mkono wa Bwana umeshuka kwa hizo ofisi, wanatolewa. Unaenda kuwekwa kwa hiyo ofisi, unaenda kuwekwa kwa hiyo ofisi, kwa hiyo ofisi unaenda kuwekwa.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia. Oh, kama sina mikono,
Tamsifu kwa miguu,
oh, kama sina miguu, ai, ai, ai. Nyeme, nyeme, nyeme. Mtajua wenyewe, tawakuruka.
Lakini message Bwana alinipatia ni kwamba kuna mtu mahali anatolewa. Kuna mtu siku ya kesho anafutwa kazi kwa ajili yako. Kuna mtu siku ya kesho anatolewa kwenye kazi kwa sababu nafasi haikuwa ya kwake, nafasi ilikuwa ni ya kwako. Anatolewa, anatolewa, uingie wewe.
Mijikenda huwa anasema hivi. Wanasema, "Mimi, make nani unafanya nini?" Anakuambia anachomeka matiti. Ako jikoni. Au, akwambia ndo anachomeka. Niko nani? Niko jikoni anachomeka matiti. Yaani inamaanisha kwamba yuko jikoni anapika.
Sasa wewe katika kazi yako eti unaenda kuwapikia chai. Nani amesema utawapikia chai? Watu wamekaa kwa maofisi hii. Wewe kazi kupika chai na kuwasafu. Bwana anaenda kukutoa kwa hiyo chai. Bwana anaenda kukuweka mahali kwingine. Bwana anaenda kukutoa kwa kufua manguo. Anaenda kukuweka kwa nafasi nyingine. Kuna mtu mahali atatolewa.
Utawekwa hapo. Kile umetarajia upokee leo, si chenyewe utapokea. Ukisema ninaenda nikapokee, kama Mungu atafungua njia nipate pesa ya kukula jioni. Mungu naye anasema kwamba sitakupa pesa ya kukula jioni, ndio uangalie tena kesho utafanya nini.
Nitakupa suluhisho la maisha yako yote. Ndio hiyo sasa, Acts 3. Kipofu akamwangalia Petro na Yohana.
Na Petro na Yohana hawakuwa na fedha wala dhahabu. Wakamwambia, sisi hatuna chochote, bali tuangalie tu sisi. Akaangazia macho. Kipofu ni kiwete naye akaangalia ukweli. Nakwambia kile tulicho nacho ndicho tutakachokupatia.
Simama uende. Vifundo vya kiwete vikafunguka, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Tembea kwa jina la Yesu. Nenda ukahubiri Injili, uende kwa mataifa, wasikie sasa. Vifundo vimefunguliwa, kizuizi kimeondolewa. Ufalme wa Bwana tawala. Bwana anatawala maisha yako. Bwana anatawala watoto wako. Bwana anatawala kwa nyumba yako. Uwepo wa Bwana ndio huo. Uwezo wa Bwana unatawala. Nenda sasa, wahubirie wanaokuzuia. Bwana anaondoa. Hizo vifundo vinafunguka, vifundo vinafunguka. Kiwete akaanza kutembea. Amepata suluhisho la milele. Hakupata shilingi 2 alizotaka. Bwana akaachilia suluhisho. Mimi nataka Nafasi yako kuna mtu ameiketia, kuna mtu anakunywa chai saa 4, kuna mtu anakunywa chai jioni saa 10. Hiyo nafasi siyo ya kwako, hiyo nafasi siyo ya kwake, hiyo nafasi ni ya kwako. Leo tunamuondoa, tunamuondoa aliyekaa nafasi yako, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza tunamchomoa, ya pili tunamng'oa. Ng'oa ukimaanisha wacha ujinga, ng'oa ukimaanisha tunamtoa aliyesimama kwa fedha zako, aliyekaa kwa kiti chako cha ofisi anatolewa leo, anaondolewa leo. Aliyekaa ndani ya biashara yako, Bwana wa majeshi anashuka, Bwana wa majeshi anashuka, anatolewa kwa jina la Yesu. Hiyo biashara umeitegemea, lakini hakuna kitu inayokupatia, inakukula pesa kila siku, na leo Bwana wa majeshi anapenya sasa. Kuna mtu amekaa kwa hiyo nafasi ya biashara, kuna mtu amekaa kwa biashara yako, Bwana anamtoa, anamtoa, anamtoa ndani ya hiyo kazi, kwa hiyo ofisi, anatolewa, anatolewa, anatolewa. Connection inakatika, connection ya bosi inakatika, connection yake na bosi inakatika. Ninaona watu wakifutwa kazi, kesho watu wanatolewa kwa kazi, wewe unaenda kwa hiyo kazi. Mkono wa Bwana umeshuka, hiyo limeshuka sasa, hiyo umeshuka sasa, Bwana ameshuka sasa, anatolewa, yeye anatolewa, yeye anatolewa, yeye anatolewa katika jina.
Only for those who believe. Let me tell you the truth. I cannot force anyone to get where he or she doesn't want to get in. Unataka kupokea na moyo wako ni mgumu. Unataka kupokea na wewe umeketi chini. Unapokea kutoka kwa nani? Mungu wetu ni mwenye wivu, anataka heshima. Sema amen haraka.
Kwa wale waliotengeneza mioyo yao, Bwana majeshi anaenda kushuka. Kwa wale walisimama kwa msimamo wao, Bwana wa majeshi anaenda kushuka. Kwa wale wamesema Bwana unikumbuke, Bwana wa majeshi anaenda kushuka. Anapenya, anatengeneza mahali, anakutengenezea mahali, anakutengenezea njia, anakutengenezea kazi. Kuna mtu tunamtoa kwa hiyo kazi yako, tunamtoa. Kuna mtu amekaa kwa kazi yako, Bwana wa majeshi anashuka sasa. Bwana wa majeshi anaenda kushughulika sasa. Aliyesimama kwa nafasi yako, aliyekaa kwa hiyo nafasi, ameenda kwa waganga, ameenda kwa wachawi ili kuchukua baraka zako, ili kuchukua nafasi yako. Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mkono wa Bwana umeshuka sasa. Kwa hizo ofisi zimeshuka, kwa hizo maofisi zimeshuka. Mkono wa Bwana umeshuka kwa hizo maofisi. Watu wananyanyuliwa kwa hizo ofisi, watu wanatolewa kwa hizo ofisi. Nenda kwa ofisi sasa, mkono wa Bwana unakunyanyua hiyo kwa hiyo ofisi. Warasebe kabashandara rebe kapanda ya rabasa rimasende kaba ya nariba yanashebe shekeridaba rimezete kaba ya rabadia wakamashete yaraba. Hiyo nafasi yako inatengenezwa, nafasi inatengenezwa, utaweza kuzuia. Bwana anakuweka mahali, hautaweza kuzuia. Bwana anaachilia uponyaji, utaweza kuzuia. Bwana amekuchagua, anakuweka mahali kuliko sawa, mahali kuliko sawa, mahali kuliko sawa, mahali kuliko sawa. Bwana anaweka watu wake, wakati umefika, watu wanawekwa kwa nafasi zao, wakati umefika, watu wanawekwa kwa nafasi zao, wakati umefika. Wale wameketi waende nje, wasikuletee confusion. Walioketi outside, go outside. Kama umeketi kunaenda nje, toka, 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 don't distract me. Roho wa Bwana anashuka juu yako, neema ya Bwana inashuka juu yako, uwezo wa Bwana unashuka juu yako, uwepo wa Bwana unashuka juu yako, malaika wa Bwana unakushukia, malaika wa Bwana anakushukia. Kuna mahali Bwana anakutengenezea, pingamizi inaondolewa kwa jina la Yesu. Ndio hiyo sasa, moto umeshuka kwa jina la Yesu. Wale Bwana anawatengenezea nafasi, mkono wa Bwana unawagusa, mkono wa Bwana unaenda kuwashukia, wanaenda kugusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mkono wa Bwana unakugusa, kwa jina la Yesu mkono wa Bwana unakugusa.
Kila kizuizi